Kutokana na umuhimu wa haya yanayokusudiwa kujadiliwa baada ya mazungumzo, mimi tu niwaombe Waislamu wote na baba na mama, kesho saa 4 asubuhi tutakuwa tuna tukio muhimu la ufunguzi wa madrasa iliyojengwa Masjid Madina. Kesho ni siku rasmi ya ufunguzi, vijana wameshaanza kusoma na tunazindua rasmi jengo lile. Huwa mnasikia tu kwenye matangazo, kwa kuwa kesho ni Jumamosi, sio siku ya kazi. Tunaomba waumini tushirikiane katika kheri hiyo, mje muone kile mlichokuwa mkichangia na namna inavyofanya kazi. Lakini la mwisho kabisa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha wala tahqiranna min alma'rufi shay'an. Kila mmoja anatakiwa amche Mwenyezi Mungu kwa kadri atakavyoweza, lakini asidharau wema wowote. Kila kinachoitwa wema usikidharau. Kila unachoambiwa hili jambo ni la kheri. Maana tangu Ramadhani imeanza, mashehe wanahubiria madarasa, madarasa kuswali, madarasa kuswali, na watu bado hawajaona umuhimu wa vitu hivi. Sasa tuseme ile amesema Mtume, mche Mwenyezi Mungu, lakini usidharau wema wa aina yoyote kufanya utakaosikia. Tena akatoa mifano akasema, walau antufriga daluka fi ina'i mustasqi, japo wema huo ni wa wewe mfano maneno haya ni kwamba mmekwenda kisimani, wewe umetangulia kuchota maji ukajaza kwenye ndoo, unataka kwenda nayo nyumbani, kaja mtu naye anakuja kuchota maji, ukaamua yale maji uliyochota wewe ummiminie yule aliyekuja ili uchote tena, na huo ni wema, usidharau hata kama ni huo. Wa antalqa akhaka wajhuka ilayhi munbasitu, na hata huo ni ule wema unakutana na Muislamu zako, moyo wako nini mkunjufu, kuonyesha tabasamu kwa kumwona Muislamu mwenzako ahisi kwamba umefurahi kumuona. Hata hilo ni vitu ambavyo ukiangalia viko mbali, lakini Mtume amevisogeza uone. Unaweza kuwa jambo si la kawaida, lakini unaelezwa hata kama ni kumimina maji uliyochota wewe kwenye chombo chako ukamiminia anayekuja kuchota baada yako, ili wewe uchote mara nyingine, usidharau. Na hata kutana na mwenzako kwa uso wa bashasha ni wema, unapata thawabu nyingi sana. Sasa tusidharau tunayoyasikia kupitia viongozi wetu kwamba hili ni la kheri, lina faida, usidharau. Fursa nyingine haipo. Tukianza kutajana hapa majina tulioswali nao Ramadhani mwaka jana ambao tumewazika, sio yetu tumebeba mabegani, tukitaja habari zako kubwa tulikuwa nao, lakini leo hawapo. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu mliobakia ndani ya Ramadhani hii kuna kheri nyingi. Sasa usidharau, wala tahqiranna, wala usidharau, usidharau, usidharau kufanya jambo jema la aina yoyote. Inshallah wanasema haya, nafikiri tufanye tu, sivyo? Alafu wale waumini kutoka maeneo mbalimbali tutawaruhusu waende.